Kuelekea sikukuu ya Eid el-Hajj inayotarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu Juni 17, wananchi zaidi ya 500 wasiojiweza na 50 wenye ulemavu wao wamepatiwa misaada mbalimbali ikiwemo vyakula, baiskeli za magurudumu matatu pamoja na mitaji ya vitendea kazi kwa ajili ya biashara za kujiongezea vipato. Hamisi Suleiman anaarifu.
Akizungumza katika zoezi hilo, mkurugenzi wa dawa na tabligh Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Sheikh Arif Surya amesema misaada hiyo kwa watu hao wasiokuwa na uwezo na wale wenye mahitaji maalum ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, ambapo taasisi tatu ikiongozwa na taasisi ya Khidmat Umma imekusanya misaada hiyo na kutoa kwa wahitaji.
Yote hii tunafanya, tunampa mtu mshipi aweze kuvua samaki mwenyewe. Inshallah watafanya biashara ndogo ndogo hawa na watabadilisha maisha yao. Na tumefanya huko nyuma huko watu alhamdulillah sasa hivi washakuwa na uwezo nao vile vile wanatoa. Sasa hii taasisi hii kila mara nafikiria hivyo. Allah mjaze kheri Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anatuhimiza sisi kuweza kuwajali hawa watu, na kwa mpango huo alhamdulillah.
Meya wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam Omari Kumbilamoto, pamoja na kuzipongeza taasisi hizo kwa msaada huo mkubwa wa vyakula na vitendea kazi, amezitaka taasisi nyingine kuiga mfano huo kwa kuwasaidia na kuwawezesha wananchi mitaji ili waweze kujimudu kimaisha.
Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, mzee wetu Abubakar Zuberi kwa kitendo chake cha kumteua kakangu Arif Tanzania kuwa yeye ni msaidizi katika masuala ya misaada katika ofisi ya Mufti. Maana yake ni kwamba uadilifu wake ndio unawafanya wadau hao wa maendeleo wanakuja kuleta misaada mbalimbali, na wametusaidia mambo mengi kuanzia masuala ya kiserikali, lakini kijamii kama hivi. Lakini Jumatatu tutakuwa na tukio la kuchinja zaidi.
Tunamshukuru sana kwa huduma ambazo amezipanga katika kusaidia watu wenye ulemavu, hususan kupata vifaa vya kujimudu hasa baskeli na wheelchair, pamoja na kuwapatia huduma kidogo ya chakula. Lakini pamoja na yote ni kumshukuru Meya wa Jiji la Dar es Salaam, Diwani Kumbilamoto, ambaye haya yote ni matunda ambayo yeye ameyafanyia kazi kiasi cha ushirikiano na Bwana Sheikh Arif kuhakikisha kwamba watu wake au makundi maalum yananufaika na msaada wanaotoa.
Arifu na Sheikh Mkuu tunawapenda, na hii sikukuu tunamshukuru Mwenyezi Mungu amewakumbuka Arifu na Sheikh Mkuu na Arifu na Sheikh Mkuu ndio ametukumbuka sisi.
Wakati huo huo, taasisi hiyo inatarajia kuchinja ng'ombe 100, mbuzi 200 pamoja na ngamia wanne kwa ajili ya kuadhimisha siku ya Eid al-Hajj siku ya Jumatatu.
Kama mnavyoona hawa, lakini vile tutachinja mbuzi. Karibuni sana katika viwanja vyetu hapa, inshallah tule nyama pamoja. Naomba, naomba, naomba yoyote mwenye uwezo achinje, amsaidie aliyekuwa hana uwezo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi. Naam.